Bwana Yesu asifiwe. Ulimu usiku tutakwenda kukumbushana maneno ya Mungu. Najua watu wengi wako na ile tabia kusema kwamba mko serious sana na mambo ya Mungu. Nataka nikupatie moyo nikuambia kwamba kama Mungu iko natulinda. Abe chali mulinda bake bato na Mungu amutumia vitu vya mulumanga. Hata dakika 5 nosi ya kusema seme Yesu, tunasema asante kwa ulinzi wako. Hata upitie shida gani, kuna wenyewe wanapitia shida zaidi yako. Kuna wenyewe wamekatwa vichwa na wao wako wanaona wamekatwa vichwa. Kuna wenyewe wanakatwa mikono, waliingiliwa tu ndani ya nyumba na wakakatwa mikono, na Mungu bado anaendelea kuishi, lakini wewe neema yako bado ipo, bado uko vizuri, bado unakula na unasema abe ukiwa Mungu kabisa, tusikue tunafanya hivyo. Na hii ingine kusema sema kwamba unaona mtu yuko na ubiri unasema ebo nda mwiba ni wewe ewu iki Mungu manga, ni mbaya hiyo. Tena sisi Wakristo kwa Wakristo ndo tunaambiana hayo mambo. Bwana Yesu atuhurumie sana. Basi kwa siku ya leo tutakwenda kukumbushana maneno madogo. Tuendelee ana mweki abecha Mungu alimulinda bake bato nao bimpaka eno kyangi maendelee yishe lelo mbakabla Mungu aonda Mungu alimukabila wuli amocha ndani ya ntima. Basi tulimukanya abecha ulimondeli linda bechu na chito familia chose, sifa na utukufu vimrudilie Mungu wetu, kwa sababu ni Mungu ambaye anatenda mambo ya ajabu. Kwa hiyo basi tusome Yohana 15, Yohana 15 ngapi 15. So Yohana 15, Yohana 15 seti inasema, nanyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lolote, nanyi mtatendewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya ni maandiko mazuri sana. Ninyi mkikaa ndani yangu. Kuna watu ambao hatutaki kukaa ndani ya Kristo. Kukaa ndani ya Kristo ni hai, ni kukuwa nakumbuka kule kuombaomba kule. Abe, inaonete mwa shitaka niombe. Uende kichakani ukaombe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lolote, abe. Mtakalo lolote nanyi mtatendewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuikae ndani ya Kristo watu, tusichukie mambo ya Mungu. Mungu anatupenda na anaendelea kutulinda, na tena anaambia watu wake, kama unakaa ndani ya Kristo, ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lolote, abe lolote, ninyi mtatendewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ndugu yangu msikilizaji, ni vizuri kukaa ndani ya Kristo, naendelea kuomba, utakuwa unapewa venye utapewa. Kama unaweka na ile imani, lakini ukiwa yabitungana au abecha. Tusomee Mathayo, tusome Mathayo 7:7. Tusome 7:7 kwa jina la Yesu Kristo. Nasema, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, pisheni nanyi mtafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko mazuri sana, yako wazi. Ombeni nanyi mtapewa. Ndugu yangu mtakatifu, ndugu yangu msikilizaji, tafuta. Maandiko anasema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona. Tafuteni. Unatafuta nini kwenye maisha yako? Ndoto yako ni kitu gani? Pisheni nanyi mtafunguliwa. Amen. Kuwa ndani ya Yesu ni vizuri sana. Mtu asikudanganye kitu chochote aseme hey, kuwa Mkristo mimi sipendaki sana kuwa serious na mambo ya Mungu. Huyo ni shetani mwenyewe anaongea ndani ya hiyo roho ya mtu. Bwana Yesu aturumie sana. Tusome Yohana kwanza. Tusome Yohana wa kwanza 2. Yohana wa kwanza 2 2 15 na 16 inasema, msipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Maana kila kilichomo dunia, yaani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ushangaa Mkristo, mtu anaitwa Mkristo lakini kuna mambo yanabeba mgongoni. Yaani kuna zile zambi tunaitaka zile zambi za rejareja. Kuna mambo mengi sana tunayafanya kwa ajili ya kupendezesha miili yetu, kwa ajili ya kupendezesha watu wengine. Bwana Yesu aturumie sana. Hizo zote ni tamaa. Na kuna mambo mengi sana tunafanya ya tamaa.
Tuendelee kukaa kwenye maombi, Mungu atusaidie tusikuwe na tamaa duniani, kwa sababu mtu ukimpenda dunia, kumpenda Mungu hakuwezi kukaa ndani yako, kwa sababu unapenda dunia. Yaani unapokuwa unapenda mambo ya dunia, kila kilikie iPhone ikishakuya abe natakiwa ni full iPhone, natakiwa ni kule iPhone 14 nos. Mesha za mkubwa zikishakuya ile mesha na yaani hayaishaki. Yaani unakuwa unafatafata tu. Sawa sawa na uzima wa milele. Unapookoka unataka ufanye nini? Unataka ujue kuomba, unataka ujue kuendelea mbele, hivyo hivyo. Basi njia nzuri ni kumjua Mungu. Njia nzuri kabisa ni kumjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaposoma ile 17 inasema, 17 inasema, na dunia inapita pamoja na tamaa zake, bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu adumu hata milele. Abenwe. Kuna uzima wa milele, na ndio maana unaona watu wakishakufa baada ya dakika 5 mtu anaandika Mungu akusamee. Kuwa ange sana. Mtu akishakufa dakika chache sana, mtu anaenda anasema na kuombea kwa Mungu, Mungu asamee dhambi zako. Mungu amekwisha kuenda, amekwisha kutangulia ndugu yangu. Na ndio maana ni vizuri tuwe tunajitahidi tukae ndani ya Kristo, tuhubirie wengine wajue hata Mungu dakika hata sekonde. Kwa sababu kama huyo mtu hakujua Mungu hata dakika sekonde, ile saa yuko kumikwe hivi anataka kukufa au nakabakaba, Yesu we, Yesu we, Yesu we, sababu anapokufa basi hesabiliwe kenye atakachohesabiliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kitu kingine tu tunajitahidi hapa chama nguka jela bake batonos mesebule bitomanga sana muko kuko mambo mengi sana hapa duniani. Kuna mtu anakataa Mungu, mie siwezi nikafaa mambo, anakataa tu. Hiyo ni pepo ambayo iko ndani kwake, huwezi kuizuia. Bwana Yesu aturumie sana. Na hao watu wanahitaji maombi. Unapokuwa kama wewe ni Mkristo, kumbuka watu wengine kwenye maombi waokoke. Neema ile akili, knowledge. Biblia ni kitu kia hatari sana. Watu tunaweza tukaingia kwenye dhambi nyingi, lakini tena kurudi ndani ya Kristo sio kitu. Yani mpaka ukubalike tena urudie upate ile kusema seme Mungu anakisha kwenye maisha yako na kusema seme aanze kukupatia ile moyo ya kusema labda uombe, labda utubu, sio kitu rahisi. Kuna wengine hawana hiyo roho. Shetani Aisha beba roho, yani Aisha beba, yani yeye yuko tu hapo tu. Abe Mungu siku nataka nitumie no no. Yani yeye hakumbuki hata kama kuna kwaka Mungu mwenyewe anastahili kumpatia nguvu ndani ya maisha yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Turudie tena haya maandiko ya waraka wa kwanza wa Yohana 2:16 nasema, maana kila kilichomo duniani, yani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, hata hatai, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia. Na dunia inapita pamoja na tamaa zake, bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu adumu hata milele. 18 nasema 18, watoto ni wakati wa mwisho, na kama vile mlivyosikia kwamba mpinga Kristo yu aja, hata sasa wapinga Kristo wengi wamekwisha kuwa hata sasa wapinga Kristo wengi wamekwisha kuwapo. Kwa sababu hiyo twajua ya kuwa ni wakati wa mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wengi sana usangale mtoto ndio sinishikiwa takabitu bya Mungu ile chute lo china la Yesu ndoko chane. Haupendi mambo ya Mungu. Hivyo uko unajisikia penyewe uko unasema kweli. Wewe haupendi mambo ya Mungu. Eske hiyo arolema kama ndio wanaitaka arolema. Pumuzi yenyewe uko na hema. Iko nataka wapi hiyo pumuzi yenyewe uko na hema? Ni pumuzi ya Mungu, kuna mwenyewe anaweka ndani yako. Ole mango mapepo, omana macho mapepo mchono so akeme no. Osanga mtu ya anja state ine. Shiki wana vitu vya Mungu ine. Kwange tukiona vitu vya Mungu, eske Mungu le bole ndawe kila lusuku. Omucho wala vitu shina bi serious sana vitu vya Mungu. Abo ana ube ubu ele ube. Ule watu bakyo solama onde maso nama. Bwana Yesu aturumie. Tusome andiko letu la mwisho. Tusome andiko letu la mwisho. Ni maneno madogo sana. Tujikumbushe tu. Tujipatie hata dakika ngapi za kumjua Mungu wetu. Mungu anatupenda. Kama Mungu anatupenda inabidi tuwe tunajikokominya, yani tumwikokominya wa yani tunajikoko, yani tunakakatila kwa Mungu. Tupende tusipende, lazima tumjue Mungu. Mimi siwezi nikaacha mambo ya Mungu kwa sababu tuikokomiliche wa abe chamos. Amu Mungu abutumia vitu bya manga. Sawa, tusome Mathayo 16:24 inasema, wakati huo Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mtu yoyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake, anitafute. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu kama uko unatafuta Mungu tutakujua tu. Mtu kama unasema wewe uko unafanya mambo ya serious ya Mungu tutakuona kwa macho yako mawili. Tuona hapo le na vitu vya Mungu na le na vitu vya shetani bopi.
Muma ngocha kwa bito bimo. Hata kama mtu ukitaka kuokoka, okoka kweli ngengenge, uokoke kabisa kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Sio asema nakuwa unaokoka huko na parapara bopi. Tulia fasi ya ngole wa Mungu obe wa Mungu nosi. Hata ukifanya mambo ya ngapi, obe ima analongendelea nosi. Maneno ya mtu, neno yoyote ya mwanadamu isikufanye kose kumfuata Yesu Kristo. Mungu anaweza kukusamea, Mungu anasamea dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bato mule eblage cha maisha mumangobola bato verite, mumangobola bato nga ole Mungu. Musiko munadanganya kama ndo kudanganya ya Kiswahili esoja. Musiko munadanganya watu tu kwa sababu kuna msamaha mbele za Mungu. Mungu ale mukakila bake batu. Tusome Wakorinto wa pili 5:17 inasema, hii ndio ya mwisho. Tusome kwa jina la Yesu. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuendelee kumjua Mungu. Ukiwa ndani ya Kristo utabadilishwa. Ukiwa ndani ya Kristo mambo yanabadilika, utasamehewa dhambi pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio hivyo ndugu yangu msikilizaji, kwa kusikia leo mie naishia hapo. Mungu awabariki sana na muendelee kusubscribe kwa hii YouTube channel yangu. Sawa sawa, Mungu awabariki. Bye bye.